Naam, kwa namna hali ilivyo tupo mjini Nairobi, lakini kubwa zaidi ni kuhusiana na uhusiano huu wa kati ya Azam TV ama Azam Sports na shirikisho la soka nchini Kenya FKF, ambapo wamefikia makubaliano ya kuzalisha masala mchezo wa mpira wa miguu hususan ligi kuu taifa hapa nchini Kenya. Na ili kurahisisha yote, nisiwe mwepesi wa kuropokwa tu, manake yupo muhusika mkuu kwa ajili ya kufanikisha yote. Labda pengine utupe utambulisho Dida na cheo chako kwa faida ya Azam Media.
Sawa sawa, mimi naitwa Deogratius Mpwaji, ni meneja uzalishaji wa Azam Media.
Yes.
Ndiyo.
Meneja uzalishaji, tutarajie nini hapa Kenya kutokana hiki ambacho kwa hakika imefanyika leo hii?
Of course, kwanza tunashukuru, ni kitu kikubwa, tumepokelewa vizuri na inaonyesha wazi kwamba kuna ushirikiano mzuri. Kwa hiyo ninaamini hata upande wetu wa uzalishaji kazi yetu itakwenda kuwa nyepesi kwa sababu ya tumekuwa tukifanya uzalishaji katika mechi tofauti tofauti Tanzania, lakini sasa tunataka pia na hapa Kenya, kwa sababu sasa tumeingia na tumepokelewa, basi ninaamini kwamba tutajaribu kutumia utaratibu ule mzuri ambao utatuwezesha sasa sisi at least tuweze kufanya uzalishaji wetu vizuri wa hizi mechi za hapa Kenya. Yes.
Na wajua Tanzania mmeteka tayari na mnakubalika sana hapa nchini Kenya kwa kile ambacho mmefanya kwa muda mrefu. Labda tutarajie mechi ngapi kwa wiki na uwezo wa kujisambaza ama kutapakaa Kenya nzima?
Of course, lengo letu kubwa kwanza ni kushughulikia fixture. Fixture tutajitahidi tuweze ku propose ikae katika hali ambayo utatuwezesha kwanza kuweza kufanya movement kutoka uwanja mmoja kwenda mwingine, lakini pia kuwe na programming nzuri ambayo nadhani Madam Fatuma alizungumzia kwamba tutahitaji kuwe na at least tuweze kufanya, najua raundi moja na game 9 ya, lakini at least kwa tunavyoanza sasa hivi tuweze kufanya game not less than 4. Kwa hiyo kuna siku ambazo tutakuwa na tutategemea tuwe na mechi za mchana, lakini tutategemea kuwa na mechi za usiku hapo baadaye. Lakini pia tunachotaka kikubwa ni kuhakikisha Wakenya wanashuhudia hii ligi ya Kenya na kuweza kuifanya iwe kubwa. Kwa hiyo fixture namna ambavyo tutapropose na itakavyokuwa ndio itaturahisisha sisi kuweza kufanya mechi nyingi zaidi. Kwa mfano zikiwa hapa Nairobi, tunajua Nairobi kuna viwanja vingi. Kwa hiyo tunaweza ikatupa nafasi ya kufanya hata mechi zaidi ya 4 kwa round. Kwa hiyo ni fixture tu vile ambavyo itakaa vizuri ndivyo itaturahisishia sisi kuweza kufanya vizuri zaidi.
Mmetakata kweli kweli nchini Tanzania, si Mbeya, si Tanga, naona mpaka kule ni wapi Singida, vipi mnafika mpaka kule Mwanza? Na unapozungumzia mchezo wa mpira wa miguu, siri ilikuwa nini kwenu nyinyi kufanya Watanzania kupenda mchezo wenyewe, na labda pengine Wakenya pia tuwe na kila sababu ya kuiga, manake hatuigi kufa bali tunaiga kwa ajili ya kujifunza?
Kikubwa ni kwanza ni kutengeneza ile spirit kwamba tunajua hizi timu zina fans wao, na fans tayari akishaonyesha ule moyo wa dhati wa kupenda timu yake, kwa maana yake inakuwa ni support kubwa, ataonekana uwanjani, uwanja utakuwa uko full, wanashangilia. Kwa hiyo kuna timu ambazo zinafanya labda vizuri zaidi ni kubwa, lakini kuna ile ownership ya kwamba mimi ninashabikia Sofapaka, kwa hiyo wherever Sofapaka anakwenda, mimi I have to be there, I have to shout for Sofapaka. Kwa hiyo ni ile spirit ambayo inaanza kwa fans, ndio wanaweza wakatengeneza morale pia kwa teams, na timu ikipata morale na support kutoka kwa fans, of course inapata nguvu zaidi ya kuweza kupambana na kufanya vizuri. Kwa hiyo sisi tupo kwa ajili ya kwa support ya timu, wajitahidi wafanye vizuri, basi shughuli ziweze kwenda vizuri.
Ndio, kwa kumalizia, manake mkubwa ameniambia nisizidishe.
Ndio.
Labda pengine workforce, nguvu kazi. Je, mnakuja nao kwa ajili ya mafunzo ama kuna wale ambao ni wahusika hatari mmeshapiga jicho mkaona huyu anaweza kutema madini katika masuala ya utangazaji na kadhalika?
Of course hilo bado tunalifanyia kazi.
La kizushi hilo.
Hilo bado tunalifanyia kazi, lakini hopefully nia yetu ni kwamba kwa sababu production itakuwa hapa na Tutapenda pia hii nafasi pia iende kwa ajili ya Wakenya wenyewe waweze kuona kuweza kufanya hizi kazi. Tutakuwa tunashirikiana hapa na pale ili kuweza kuweka production kwamba iweze kukaa vizuri. Yeah, lakini so far equipment zitakuja na zitakuwa hapa kwa ajili ya kazi hiyo.
Mmesema ni kwa mfumo wa HD katika ubora wake.
Yes. Katika ubora wake.
Deogratius mwenyewe bila shaka mhusika mkuu, umesema cheo cho Meneja uzalishaji kwa faida ya Azam Sports, akitueleza mawili matatu kuhusiana na kazi yake na kile ambacho tutarajia kufanya kwa faida ya kuboresha mchezo wa mpira wa miguu hapa nchini Kenya.
Meneja uzalishaji.
Niite Bonga Boli, Michael Were Muhusia, bila shaka una kila sababu ya kuweka miadi na wahusika wakuu. Unaambiwa mgeni njoo, mwenyeji apone.